Ikiwa leo ni Septemba 20, karibu nikupitishe katika magazeti siku hii ya leo, na nakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika Jaji Warioba aonya mwelekeo wa siasa, Mbowe naye alia na mwezi wa maombolezo Chadema, habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Biteko azindua mradi umeme unaokoa bilioni 19 kila mwaka. ACT yatoa mbinu tatu kumaliza migogoro wafanyabiashara na serikali, ukurasa wa 5. Habari kwa undani zaidi. Msuya amdokeza Askofu Malasusa mrithi wa Dr. Sendoro, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mwananchi limeandika dhamana ya Boni ya zua mzozo, maandamano ya Chadema gumzo, mdau mpya agonga hodi mwendokasi, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia ataka ubunifu viwanja vya ndege, aagiza watalii wahudumiwe haraka viwanjani. CCM yataka diplomasia yenye tija kiuchumi. Tanzania yang'aa usalama wa mtandao. Biteko atoa agizo umeme wa mafuta, aweka jiwe la msingi mradi wa bilioni 388 Kigoma. Habari zaidi ukurasa wa 4. Miundombinu kusafirisha umeme yazidi kuimarika, imeandika hivi pia gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika waandishi wawili Zanzibar Leo kuwania tuzo. Dkt Mwinyi, tunafanya jitihada kumaliza trakoma, aeleza Zanzibar inavyokabiliana na maradhi yasiyopewa kipaumbele. UN yapitisha azimio la Wapalestina. UVCCM ya kemea wanaochochea vurugu, uvunjifu wa amani. Gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza, limeandika Dr. Biteko ataka TANESCO kuongeza kasi utekelezaji miradi ya umeme grid. Imeandika hivi gazeti hili la Taifa Tanzania. Serikali kujenga vituo vya zana za kilimo nchi nzima. Bilioni 81 kujenga bandari ya kisasa Mbamba Bay Ruvuma. Habari zaidi katika gazeti la Taifa Tanzania. Gazeti la Majira limeandika Jaji Warioba afunguka kuhusu uchaguzi ujao. Biteko Kigoma iingizwe katika gridi kabla ya mwaka 2025. Dhamana ya Boniface Jacob wa Chadema ngoma ngumu. Mbowe, Chadema inatamani nchi iongozwe na katiba bora, imeandika hivi katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Vijana wachangamkie maono rais kwa kujiajiri kupitia kilimo ufugaji kisasa, ukurasa wa 16. Habari kwa undani zaidi. Serikali ya kabidhi boti ya doria TASAC, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira ukurasa wa 2. Gazeti la Machinga limeandika Jaji Warioba agusa tume haki jinai, asema imefanya vizuri kwa kufika kwenye maeneo yote ya msingi, avitaka vyama vya siasa kupanua wigo wa demokrasia ndani yao. Ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Dr. Biteko apeleka kicheko Kigoma, aagiza kuingizwa kwenye gridi kabla ya mwaka 2025, ataka majenereta ya umeme wa mafuta Kigoma kuzimwa. Gazeti la Jamvi la Habari, Kigoma kuingizwa kwenye gridi kabla ya mwaka 2025. Dr. Biteko ataka TANESCO kuongeza kasi utekelezaji miradi ya umeme wa gridi, aagiza majenereta ya umeme mafuta Kigoma kuzimwa mwishoni mwa mwaka 2024, azindua ujenzi wa mradi wa umeme Malagarasi 45.5 MV, atoa neno kuhusu uchaguzi serikali za mitaa, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Waziri Mkuu amwakilisha Rais Dr. Samia mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari ndilo ambalo lanifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.